Kusimamia amri 10 ni mapokeo, tena ni udini. Leo tunafahamishwa kwamba kuna amri 10,000 zinazoleta matokeo kwa muumini. Amri 10,000 zinaleta matokeo kwa kiongozi. Haleluya kanisa. Kiongozi mwenye kusimama na amri 10,000 hata huduma yake inasonga mbele. Kiongozi mwenye kusimama na amri 10,000 hata utumishi wake unasonga mbele. Lakini kama kiongozi ameng'ang'ania kusimamia amri 10 tu peke yake ni mapokeo, hawezi kusonga mbele kihuduma. Yeye atakuwa anadumaa, yeye atakuwa ni mzigo kanisani. Muumini akisimama tu na amri 10 ni mapokeo, huyo muumini kanisani kwa kiongozi wake ni shida, kwa kiongozi wake ni matatizo. Tena anakuwa ni muumini aliyedumaa. Hata kiongozi, uwe shemasi, uwe mzee wa kanisa, uwe mwinjilisti, uwe nani, ukisimamia amri 10 tu peke yake ambaye ni mapokeo, wewe utakuwa ni msumbufu wewe. Tunataka viongozi wasimame na amri 10,000. Watakuwa ni viongozi watiifu, viongozi wasikivu. Tunataka waumini ndani ya kanisa la Mzee wa Yesu wao waumini wa kushika amri 10,000, watakuwa waumini watiifu. Hata ukisema michango wanachanga ya maendeleo ya kanisa. Ukisema toa sabato, sadaka hutoa. Ukisema toa zaka fungu la 10 anatoa. Lakini muumini kisimamia tu amri 10 ni mapokeo. Akija leo kanisani na fungu la 10, sabato haji naye. Akija na sabato, zaka hatoi. Ina maana akitoa zaka, sabato hatoi. Akitoa sabato, zaka hatoi. Huyo ni muumini utii baadhi ya maagizo ya Yesu, ambaye ni muumini utembea na amri 10 ni mapokeo ya udini, hayatakusaidia. Hayatakusaidia. Kitakachokusaidia, tii maagizo yote ya Bwana Yesu. Fuata amri 10,000 ili uone matunda yake, ili uone baraka yake. Na leo nakutangazia, leo nakwambia mama, leo nakwambia kiongozi, kama utakubali, kama utakubali na kama utafundishika, ukisimama kwenye amri 10,000 lazima utainuliwa juu zaidi. Alikuona chini atakuona juu kwa jina la Yesu wa mkombo. Aliyekuona una kitu atakuona na kitu chako wewe. Aliyekuonea atakuogopa wewe, kwa sababu yule mwenye kubeba amri 10,000 wachawi lazima watamuogopa, mashetani atakuogopa, waganga wa jadi watakuogopa, magonjwa watakuogopa. Nani atacheza na maisha yako? Kama yupo, pigia makofi baba mzee wa Yesu.